Yes, anafahamika kama CEO wa WCB. Anafahamika pia kama muuza karanga, lakini pia haitoshi kama ukimuita Chibu Perfume ama Simba kama wanavyomuita watoto wa Tandale. A Boy from Tandale ndio hit ama album inayomweka mjini hivi sasa, ukiachana na matukio mengine yote yanaendelea kutamba au kutokea akiyafanya yeye au katika lebo yake ya WCB. Anaitwa Diamond Platnumz aka, lakini kwa majina yake Haris anaitwa Nasib Abdul Juma. So case hivi leo ameamua kupost Instagram, amepost picha ya mama yake mzazi, lakini ameweka caption nzuri sana ambayo inastahili kila mmoja kutoa shukrani na kumwombea mama yake mzazi, hata kwa ujumbe mzuri au kwa ujumbe unaofanana na huu aliopost bwana Diamond Platnumz. Ameandika hivi: "My beloved mom dash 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 Sandla", akaweka group la emoji ya love love, akaendelea "My African beauty dash dash dash. Mwenyezi Mungu awape mama zetu wote uhai mrefu, afya na furaha tele, na azilaze roho za mama zetu wote waliotangulia mahali pema peponi. Amen. Sisi Mama Dangote." Akamaliza hivyo bwana Diamond Platnumz. Lakini huyu pia hivi sasa ana make headline kinoma noma pande za duniani kote kwa ujumla, nikianzia Tanzania, East Africa, Africa na duniani kote, na albamu ambayo ameachia mwezi huu wa tatu inayofahamika kwa jina la A Boy from Tandale, ikiwa na ngoma zaidi ya 10, yani nikimaanisha ngoma 20. Hivyo unaweza kununua kupitia platform za digital zote ambazo unazifahamu, lakini pia utakuwa umeipush kazi ya Bongo Flava kuitoa Tanzania kuipeleka worldwide. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusihi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matukio. I sign out, take care.